Kwa nini watu wanaoana au mnaoana ili weje? Kwa nini mmeoana ninyi wawili? Mmeoana kwa sababu mmependana. What drew you to each other is what people call love, but we don't marry for love. Okay? Hatuoani kwa sababu tu tunapendana. Kwa sababu gani? Kupendana ni hisia, na hisia muda utafika itaisha, itakauka, utaitafuta utaiona. Ungetembea ukauliza wazazi wako walioko humu ndani, mama yako, baba yako, mashangazi, wengi wanatembelea mafuta ya ziada, ule upendo ulishazimika. Akitafuta ile feeling ya kumwona mwenzie akatabasamu, wow, mrembo. Hawaoni ule urembo tena, ulishafutika. Zilizokuwa figa zile mnazotaja wembamba kama wewe, walishafutuka. Akiamka asubuhi wanashindana na fridge, hawaeleweki. Lakini anavumilia, anampenda hivyo hivyo. Kwa ninyi msije mkatembelea upendo mkafikiri utawafikisha mwisho. You marry each other because you love each other, but you stay together because it is your choice, it is your decision. Kitakachowasaidia kubaki pamoja ni maamuzi, siyo hisia ya upendo. Kwa mimi nawasihi na nawashauri sana, maamuzi yako yawe ni hayo all through. Kama umemchagua ndio huyo, useme nimemchagua kati ya wote. Nimeona vijana wastaarabu, watanashati, warefu, wenye vifua, wafupi, wazuri. Wewe ukasema huyo ambaye hana nywele namtaka huyo. Hazitaota kesho, atakuwa hivyo hivyo. Hata kama ana kipara ni chaguo lako. Ndio hivyo ameenda hiyo choice. Utakutana wengine utaona mbona nilikosea, ilikuwa kwaje? Huyo ndio chaguo lako, tulia hapo. Na wewe utakutana na wengine utasema wow, mbona hawakuwepo kipindi natafuta? Hawakuwepo lakini wapo, na ukawawacha wote ukamchagua huyu. Ile choice ndiye itakayokupeleka mbele, not just a feeling of love. We stay together because it is a choice we made, not because it is a feeling we feel. Mstari wa 18 unasema sio vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huo ni mstari wa 18. Akienda mstari wa 19, tunatarajia mtengenezee mwanamke, akumtengenezea mke. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu. So Mungu alipotaka kumpa msaada akumletea mwanamke, alimletea viumbe hai, punda, ng'ombe, nguruwe, wote akampa. Lakini Biblia inasema hakuonekana wa kufanana naye wa kumsaidia katika ule mstari wa 20. Wewe umekutana na wengi, hao uliokutana nao ukaona huyo hata nifaa, umeachana na nguruwe, achana na nguruwe. Umekutana na wengine ukasema huyo ni punda, acha aende zake. Ndio maana ukachagua, umesema huyo ni wa kufanana nami. It is your choice. Ishi maisha yenu ya ndoa kwa sababu umechagua ndio huyo. Umechagua na umechaguliwa, si ndio kanisa? Hebu mpigie Yesu makofi yako mengi.
Oh, yes. Hallelujah.
Katikati ya wengi uliowaona, mshindi amepatikana leo. Cha pili, Biblia imesema katika mstari wa 25, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Kuwa uchi maana yake ni kuwa open to, kuwa wawazi kiasi cha kuwa uchi. Hawa wote sote unaokutana nao huku unapaswa kujifunika kidogo. Una vitu vya kuficha, lakini kwa mmeo, kwa mkeo, usimfiche, usimnyamazie jambo hata. Meaning be so open to each other bila kuona aibu. Usione aibu kumwambia nasikia hichi. Usione aibu kumwambia nataka hichi. Usione aibu kumwambia nimesikia habari hizi. Kwa sababu mmeamua kuoana, msikubali kujificha kila moja kwa mwenzie. Be naked to each other. Lugha nyepesi tunayotumia kwa marafiki tunasema we should be open to each other. Ninyi msiwe open, be naked to each other. Iweni kila moja muwazi kwa mwenzie kiasi cha kuwa u. Umeelewa maana yake? Maana yake msifichane kitu chochote kile, litawasaidia kwenda umbali mrefu. Siku Adamu alipoanza kutengeneza vya kuwaficha, walikuwa wameshaanguka na wamefukuzwa. Utaliona katika Mwanzo 3 mstari wa 7. Ukiona watu wameanza kufichana, wanandoa mume na mke wameanza kufichana mambo, ujue wameshaanguka, wameshapoteza lile kusudi la kwanza. Lakini wale ambao bado wako katika kusudi hilo sahihi hawana cha kufichana. Wewe rafiki yako wa kwanza, kama ulikuwa na rafiki yoyote, best rafiki, friend, chief, shosti, vyovyote mnavyoitana, Baada ya ibada ya leo, rafiki yako wa kwanza ni Mr. Eric, rafiki yako wa kwanza ni Joyce. Mfungukie mwenzio kuliko unavyofungukia wazazi wako. Mfungukie mwenzio kuliko unavyofungukia marafiki. Wengine watafanya bidii kuwatenganisha, ninyi ndio mlio na kazi ya kubaki pamoja kwa kuwa wawazi wa kweli. Na wafundishaga na nimeshawafundisha, ukisema mtu ni rafiki yako ni pale mpokuwa na urafiki wa kiwango cha kusengenya pamoja. Kusengenya maana yake ni nini? Ni kuongea mambo ya siri ninyi wawili. Talk, muongee mambo ya siri ninyi wawili. Usiwe na rafiki unayemwambia siri zako akazidi mume wako au mke wako. Mkipata marafiki kuliko huyo uliyemchagua, utakuwa umepotea. Don't get a friend closer than your man or your woman. Semeni amen. Sema amen. Na cha tatu ambacho nataka mtoke nacho siku ya leo, Mwanzo 2:19, Biblia imesema Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na yote niliyokusomea, na akawapa majina. Siku ya leo kila mmoja anampa jina mwenzie. Yule tulikuwa tumemzoea kama Eric, kuanzia leo anaenda kuitwa Mr. Eric. Wewe watu walikuwa wanakuona wanakuita Joyce, Joyce, Joyce. Sasa hivi thamani inapanda, heshima inapanda, watu wanaenda kukupa jina Mrs. Eric. Meaning umepata jina kutoka kwa huyo mtu, muheshimu aliyekupa jina mjini. Okay? Mnanielewa vizuri? Mheshimu yule binti wa watu ambaye amekupa jina kuanzia leo, na wewe mpe heshima yule ambaye amekupa jina mjini. Finally, Mwanzo 8 mstari wa 18, kinachofanya Mungu awakutanishe ni kupata msaada. Biblia imesema naye akamfanyia msaidizi. Ujue kilichokufanya ukaacha mabinti wote ukamchagua wewe ni kwa sababu unahitaji msaada. Kubali kusaidika. Kuna mambo mengi huyawezi wewe kama wewe, na Mungu alipokuona huyawezi amekuinulia msaada. Baada ya kuwa umeoa, usiendeshe maisha yako wewe kama wewe. Umepata mtu wa kukusaidia, usilemewe na mizigo. Ukiwa umechoka, umesumbuka na kila kitu, rudi nyumbani, lalia mapajani mwake pale, mwambie mke wangu nimechoka. Ni kazi yake kukupa pumziko. Sasa kwa sababu umepata mtu wa kukusaidia, saidika. Hauko tena peke yako kung'ang'ana na maisha all through. Na wewe kilichofanya utafutwe sio kingine chochote, bali uwe msaada kwa huyo mwanaume. Umpe msaada anaouhitaji. Usibadilishe mambo. Mnasikia mahubiri na injili nyingi na maneno yanayozunguka kwenye mitandao. Haki sawa wanawake, mnisikilize kama vijana ambao nimewalea kanisani kwangu. Yeyote anayekuambia habari za haki sawa katika ndoa ni mjumbe wa shetani kutoka kuzimu. Biblia inaeleza wazi, naye mume ni kichwa cha familia. Tunza hilo, muweke katika nafasi yake, mwache akuongoze, akupeleka anavyoona sawa. Kwa sababu gani? Yeye ana mambo ambayo ametafuta, akasema nafanya biashara hizi, nafanya hizi kazi, nani atakayenisaidia katika mambo haya? Acha akuonyeshe wapi umsaidie. Sasa akikwambia nisaidie hili, lifanye kwa moyo, kwa bidii. Usiingie katika ndoa ambayo umeitwa na mtu kaanza kumwambia haki sawa, na mimi napaswa kuwa kichwa, na mimi napaswa kuwa kama huyo. Amekuita umsaidie. Toa msaada, usilazimishe msaada. Unanisikia binti? Usilazimishe msaada kama unataka kuishi maisha ya ndoa ya raha. Wanawake wengi walioko humu ndani wanaonitazama leo wana stress kwenye ndoa zao kwa sababu wameshindwa kuwa wasaidizi, wanataka kupindua meza. Lakini neno limesema si vyema we peke yake, nitamtafutia msaidizi. Meaning alikuwa anajiweza, alikuwa anafanya vitu vyake. Ni wazo la Mungu ndiye aliyeona huyo jamaa anavyokatiza huku na kima, anavyokimbizana na ng'ombe, acha nimpe mtu amsaidie. Sasa ukiwekwa kuwa msaidizi, hauchagui ni kusaidie wapi. Yule ndiye anayekuambia lile nisaidie, lile achana nalo. Kubali ukipewa mipaka kwamba anzia pale, ishia pale. Ukiyaishi hayo, hautakuwa kama wanawake wanaonitazama hapa ambao wana stress, na wengi wao watakuja wakupe ushauri mbovu ambao umefanya ndoa zao zikafeli. Na leo hii wanatamani kuzikimbia. Hawakuambii, lakini wameshazichoka. Akimwona mmewe anaona shetani. Si kwa sababu yule mwanaume ni shetani, yule mama ameshindwa kukaa katika nafasi ya usaidizi. Akae kwa kutulia, aambiwe hapo achana nalo, hilo lifanye. Wanataka wachuane wote, kila mmoja ashindane, na ndio maana familia zingine mpaka wanapigana. Aliyeletwa kusaidia amepindua, anataka kutawala. Si unaona walivyonuna? Ndio maana amekuja kanisani kuambia injili ambayo mchungaji wake akwambiaje, huyo mchungaji mzembe. Ndoa za Wakristo ni mbovu leo, ndio zinavunjika kuliko ndoa yoyote ile. Na mnajidai tuna roho, sisi ni wa kiroho gani wakati huwezi kuelewa nafasi yako katika ndoa?
Zote mbovu, kuanzia kwa mitume, manabii, zote mbovu, wamezichoka, wanatamani kuzikimbia. Lakini tatizo ni moja, ni kushindwa mtu kukaa katika nafasi yake. Yule ameambiwa kwa si vyema awe peke yake, acha nimpe msaidizi. Sasa wewe uliyekuja kuwa msaada, wewe ndio teso la huyo mtoto wa watu. Ndio maana mmezichoka hizo ndoa. Rudi katika nafasi yako kuwa msaidizi, uone kama mtafurahia raha. Ukae umuulize mume wako, leo tunafanya nini? Nini nikusaidie, nifanye nini? Akikwambia leo twende shambani, ukaidi na ukorofi wa nini? Hiyo ndio Injili, that is how the Bible says. Ndio Biblia hiyo. Vingine vyote kwenye mitandao si vya kimungu, ndio maana ndoa zinafeli. Na watumishi hawasemi ukweli kwa sababu wanataka sadaka zenu. Mlioanza hapa wameingia, wanachekelea, wana raha. Mkibadilisha formula ya kimungu, anointing will turn into annoyance. Mtakuwa na stress zisizokoma, lakini mmetafutana kwa kupendana. Kila mmoja atulie katika nafasi yake. Nimemwambia kijana, kubali kusaidiwa kwa sababu huwezi mambo yote. Maana yake uwe na unyenyekevu wa kushauriwa na kuambiwa na kuongeleshwa. Wanaume wanaharibu ndoa kwa sababu hawataki kusaidiwa, wanafikiri wanaweza mambo yote. Hatuwezi mambo yote. Ndio maana Mungu alipotuona akasema, hawa nikiwaacha hivi watapotea. Sasa una mke anayejua maisha, bado unataka muendeshe kimilamila, unataka muendeshe kwa akili zako, lakini unajua umepata mke ambaye amekuzidi upeo. Wanaume wakati mwingine tukubali kwamba mimi kwenye biashara sijui, mke wangu ndio mtaalamu wa biashara, mpe nafasi yake. Ndio maana Mungu alikuletea huyu anayejua kujishughulisha. Usimfungie nyumbani akae nyumbani kama kondoo. Huyo aliyempata ana uwezo, ana vipawa, ana ujuzi, mwache afanye, msigombane. Ndio maana Mungu amekuletea huyo. Mnanielewa? Mnanisikiliza watu wa Mungu? Lakini pia mwanaume akafungwa na kifungo, akaambiwa mpende mke wako kama Kristo anavyolipenda kanisa. Kupenda ni dhabihu kubwa sana. Huyo mtoto ana wazazi wake, hujamkuta amechoka, amepigwa, ndio maana umemuona ukampenda, ukamfurahia. Kama ulivyomkuta na maisha yake mazuri anafurahia, usianze kumkongorosha, usianze kumchosha, usimfanye achakae ndani ya mji. Kama wazazi wake walivyomlea mpaka hapa alipofika ulipomkuta, muongezee hatua. Kama una miela yako, wekeza maishani mwake. Waswahili wamezoea kusema kwamba mchumba asomeshwi. Sasa huyo sio mchumba, mpe hela, wallet mpe yeye mwenyewe akae nayo. Umepata msaidizi, mpe wallet yeye ndiye apige mahesabu ya familia. Kama anajua kusimamia pesa, Mungu amekupa msaada, usifiche hela kuzihesabia chooni. Unanisikia vizuri? Wanaume wanayofanya vitu kama hivyo wana stress katika zile ndoa zao na hawana maendeleo. Wanaume wengi wanaogopa mwanamke akiwezeshwa, akiwa na hela, akiwa na uwezo. Huo ni utoto. Huyo Mungu amekupa akusaidie, muamini. Muamini, mpe biashara, mpe mtaji. Ndiye mke wako, wekeza kwake. Jua uwezo alionao, usikuogopeshe. Usiona aibu ukiwa na mwanamke ambaye amesoma kuliko wewe. Tena ni fahari. Utakuwa unajisikia vizuri kumwona mke wako sasa, ya yule ndio mke wangu, msomi yule. Ujiite mwanasheria msomi, ujiite kichwa cha wasomi, alikuongezei kitu. Kwa hiyo na wewe mke wako muempower, muwezeshe, msaidie kimaisha afike viwango ambavyo utasema ya, nimepata mke. Yoyote chochote unachokitamani kwa mwanamke kule nje, kiwekeze kwa huyo mke wako, utaishi maisha ya raha. Chochote kile unachokitamani huko nje, kiwekeze kwa mkeo, aishi vizuri, hautatamani kupata mwingine isipokuwa huyo huyo. Na finally, la mwisho, katika urafiki wenu, katika kuishi, utakutana watu wengi watakao kuwashauri maisha, wasikilize, lakini maamuzi yabaki mikononi mwenu. Msiwe na mshauri juu ya ndoa yenu akamtenga mmoja kwa mwenzie. Ndoa hazifanani na hakuna mtaalamu wa ndoa. Msidanganywe na mtu yoyote. Hata mnaowasoma kwenye mitandao wanaojiitwa si kungwi si vitu gani, ni uongo. Hakuna mtaalamu wa ndoa. Kwa sababu nasema maneno hayo, hakuna aliyewahi kumwoa huyo binti akaishi naye kwamba anamjua. Wewe ndio uliyemchukua, wewe ndio utakayemjua. Hakuna aliyewahi kuolewa na huyo kijana Wakaisha na atakayekuambia huyu akiamka asubuhi mfanyie hivi na hivi. Wewe ndio utakayepaswa kumjua. Mume wangu akiamka asubuhi anapendwa kunywa supu, mtengenezee supu. Mume wangu akiamka asubuhi anapenda hichi na hichi. Hakuna atakayekufundisha hayo. Kaa umjue mtu wako, umuelewe kuliko mtu yeyote yule anavyomuelewa. Wakija kukushauri yasikilize, linganisha unavyomuona wa kwako, uchague kilicho sahihi. Unanisikia Mr. Eric? Msome mke wako uishi naye kama alivyo. Msome mme wako uishi naye kama alivyo. Usimfananishe na Apostle Warren. Mimi na ya kwangu na wa kwangu anaitwa Elizabeth, hafanani na Joyce hata kidogo. Sawa? Na wewe na Eric, Eric hafanani na mimi kabisa, kwa sababu ni watu wawili tofauti. Kila mmoja hapa atakushauri muombeaneni. Mimi nimewaambia na nitarudia, msiombeane. Naona wale wanavyokea, umesemaje? Muda wa kumuombea ilikuwa kabla ya leo. Hapo kote ulikuwa unamuombea, mnakuja na picha hapa madhabahuni, Mungu nisaidie huyo msichana asiniache, mnatoa sadaka zenu, umemuombea imetosha. Sawa? Washirika wangu, si sawa hiyo? Sasa mtumishi amemwacha Mungu. Usimuombee, omba naye. Okay? Usimuombee, omba naye. Muda wa kumuombea ulikuwa nao. Kuanzia leo mjitahidi sana muwe mnaomba pamoja. Ndoa yoyote ambaye ina shida, moja ya sababu zile ni wale watu kutokuomba pamoja. Wanaombeana. Mama anajificha kwenye chumba chake, anamuita Mungu, mume wangu, mume wangu, na mwanamke na mwanaume na yeye akiwa mke wangu, mke wangu. Ninyi msifanye hayo mambo, yamefeli, wote tumeyaishi, yamekataa na yanatutaabisha. Mumeombeana, sasa pray together. Mjitahidi hata kama mna maasira kiasi gani, kabla mjalala usingizi hawajakuchukua, weka mkono wako kwake useme Mungu tusaidie, ndio ulale. Neno la mwisho liwe kuomba na mwenzio. Msikubali kitu chochote kikawatenganisha katika kuomba pamoja. Mkija kanisani, msitoke kanisani hamjashikana mikono kuomba pamoja. Mkitaka kufanikiwa katika shughuli, biashara na kazi zenu, muombe pamoja. Mkitaka kupata uzao, ombeni pamoja. Mkitaka kwenda mbali katika maisha, ombeni pamoja. Mkitaka kumfurahisha mzazi, kupendeza kanisa, kumtukuza Mungu, ombeni pamoja. Lolote mnalokutana nalo katika maisha, kabla mjatafuta washauri, kabla mjatafuta wa kuwasuluhisha, anzieni magoti, muombeane, mwambie Mungu, nimejisikia hasira, lakini nisaidie nimvumilie. Na usiombe kwa siri, omba akiwa anakusikia kabisa. Anapotoka nyumbani ajue prayer point ya asubuhi ya leo, mke wangu amesema Mungu nisaidie niweze kumvumilia. Anapotoka nje anaenda akijua kumbe namtesa mke wangu. Mambo mengine hutaweza kumwambia usoni. Yule ni Masai, Masai wakorofi. Mengine unaweza ukashindwa kumwambia, yapitishe kwa njia ya maombi. Mimi nakupa formula nyepesi. Mkiwa mmeshikana mikono, mshtaki kwa Mungu asikie kwamba leo nimeshtakiwa kwa Mungu. Ataishi kwa hofu. Na wewe kama una ndoa yako, nakupa formula nyepesi kuliko kumletea mdomo mke wako, kugombana na mume wako. Mkiwa mmeshikana mikono mnaomba, mmemaliza maombi ya familia na watoto, mko wenyewe chumbani, yale yanayokuuma moyoni akusikia umeshikana naye mikono, haumtukani, haumsemi yeye, unayasema kwa Mungu. Mungu, moyo wangu umejeruhika sana kwa hizi taarifa nilizozisikia juu ya huyo na huyo. Mungu, ingilia kati unisaidie. Hata kupiga kofi, kwa sababu wewe hujamsema, umesema na aliyemuumba. Biblia inasema samaki yule mnene alipommeza Yona, Yona akiwa kilindini mwa bahari, tumboni mwa samaki, akasema na Mungu, Mungu akasema na samaki, samaki akamtapika. Vitu vingine msizozane, msigombane, usimwambie, usimuulize, sema na Mungu, Mungu atamgusa, atambadilisha. Na mimi nimekurahisishia Joyce, nimekurahisishia Eric, yaseme akiwa anasikia. Yaombe. Mimi mmekuwa na mimi mnasikia, mimi siombagi kwa siri, maombi yangu ya siri naenda milimani na yaombea hapa live na hasira, namwambia Yesu, nimejaa, kifua kimejaa, huu mzigo utue, kikao kinachoniandama. Siombi kwa siri, na kwa kuwashtaki kwa Mungu wanajisalimisha maadui zangu.
Wanaanza kusema kwa jinsi alivyotushtaki Mungu akishusha radi hatuna pa kukimbia. Usiyemweza mshtaki kwa anayemweza, na anayemweza ni mmoja tu, ni Mungu. As you pray, yaseme kwa Mungu akiwa anakusikia. Mtakuwa na ndoa nzuri na mtakuwa na ndoa tamu. Na hayo ndio maneno yangu kwenu. Mungu awabariki sana.